Mungu ana kawaida ya kubadilisha mambo, yaani leo kwako, leo kwake, kesho kwako. Takupeni kisa kimoja. Kuna siku moja, kuna mtajiri mmoja alikuwa na sehemu yake ya kuweka chakula. Kwenye hiyo sehemu yake ya chakula ameweka kila kitu, kila kitu ameweka humo. Alikuwa na mifugo, alikuwa na kuku anafuga, alikuwa na mbuzi, alikuwa na ng'ombe anafuga. Basi siku moja akaingia panya katika ile sehemu yake ya store ya chakula. Yule panya akawa anaharibu kile chakula cha yule tajiri. Yule tajiri akiingia anakutana vyakula vimeharibiwa na panya. Kwa yule tajiri akachukua mtego wa panya, ule mtego wa kunata, wa kunatisha ule, akaenda akautega pale. Panya anaona lile tukio, yule panya akatoka mbio, akaenda kumomba msaada kwa mbuzi na kuku na ng'ombe. Jamani, nisaidieni, huyu bwana ameweka mtego, naombeni mnisaidie. Kuku akauliza, huo mtego wa nani? Panya akajibu, mtego wa panya. Kuku akauliza, kwani mimi panya? Mbuzi hivyo hivyo akauliza, kwani mimi panya? Ng'ombe naye akajibu hivyo hivyo, kwani mimi panya? Mtego si wa panya, mimi sio panya, mimi ni ng'ombe. Kwa hiyo kapambane na hali yako. Yule panya akarudi ndani, akawa anahuzunika, akachukua tahadhari asije akakamatwa na ule mtego wa panya. Akawa anaishi kwa tahadhari kubwa. Masiku yalivyoenda, katika nyumba ya yule bosi, katika nyumba ya yule tajiri, akaingia nyoka mwenye sumu kali sana. Nyoka alipoingia sehemu ya tairi, akawa anatembea tu bila mwelekeo, kwa sababu ni sehemu inateleza, hawezi kujicontrol mwenyewe. Ikafikia mahala akaenda mpaka kwenye ile sehemu ya store usiku, afu umeme ukawa umekatika. Yule nyoka alivyoenda, akaenda kugusa kwenye mkia, kwenye ule mtego wa panya, akaanza kuchezesha ule mtego wa panya na utupa huku na huku, gundi imenata kwenye sehemu ya mkia yule nyoka. Yule tajiri kusikia ule mtego wa panya unarukaruka, akajua tayari adui yangu nimemkamata, tayari adui yangu nimemkamata. Akabidi atoke mbio aende kumkamata yule adui yake ili amuue. Tamaki anaenda kuushika ule mtego, yule nyoka akamng'ata yule bosi, yule tajiri, kwa sababu alienda kumshika kwenye mkia. Yule nyoka akamng'ata yule tajiri. Yule tajiri akaanza kupiga kelele, watu wakaja pale kumsaidia, kupiga, kuangalia hivi, wanakutana ni nyoka, wakamuua yule nyoka. Lakini yule tajiri hali mbaya, wakamchukua mpaka hospitali, wamefanyia taratibu za awali. Tamaki yule tajiri kidogo karudi kwenye hali yake. Kisha watu wakamwambia, bana, umeponea bahati nzuri, sio bahati mbaya, yaani umeponea chupu chupu, yani ungekufa. Kwa hiyo hapa nini, unatakiwa uchinje kuku kwanza kwa kujipongeza kwa nafasi uliofikia hapo. Ungekufa bana, kwa hiyo jipongeze. Kwa hiyo bwana akasema yeye kweli natakiwa nichinje kuku nile kwa hii nafasi nimefikia. Yule bwana akachukuliwa ile kuku akachinjwa. Ile kuku yule bwana akampiga supu akala. Lakini bado yupo hospitali, hali haijawa sawa vile kuruhusiwa. Ameendelea kuwepo hospitali. Baada ya muda kidogo hali ikazidi kuwa mbaya, sumu bado inamuumiza, sumu bado inamuathiri. Hali ikazidi kuwa mbaya, ikawa mbaya. Hatimaye yule bwana akawa amepoteza maisha, akawa amefariki. Watu wakamchukua wakamrudisha nyumbani. Watu wamekusanyika, vipi? Naye alikuwa ni tajiri. Watu wamejaa mnyomi, watu wengi. Watu wanaulizana, sasa hapa chakula leo vipi? Mbona watu ni wengi hawa wote? Tukimchinja yule mbuzi peke yake hatoshi. Sasa inakuwaje? Bana, chinjeni na yule ng'ombe yule. Kwa hiyo ng'ombe na mbuzi wote na kuku Wakawa wamechinjwa kwa sababu ya tukio la panya. Kesi ilikuwa ni ya panya, lakini kuku kachinjwa, ng'ombe kachinjwa, hadi mbuzi kachinjwa. Sasa hichi kisa si cha panya wala na kuku wala na mbuzi wala na ng'ombe. Kisa hichi kinanihusu mimi na wewe ndugu yangu. Leo kuna watu wakipata matatizo, atajijua mwenyewe. Jua lile tatizo lilikuwa kwa panya. Lau kwamba yule kuku, mbuzi, ng'ombe wangemsaidia, basi wangekuwa wamepona wote. Asingechinjwa kuku, asingechinjwa ng'ombe wala asingechinjwa mbuzi. Lakini kwa kuwa walikataa kumsaidia, basi lile tatizo lilikuwa kwa panya likaja kwa kuku, likaja kwa ng'ombe, likaja kwa mbuzi. Kwa hivyo hivyo tunavyoishi duniani. Leo kwako, leo kwake, kesho itakuwa kwako. Sasa ulishindwa kumsaidia mwenzako anaumwa, leo sasa na wewe yale yale maradhi aliyokuwa anaumwa mwenzako yamekukuta wewe, tahadhari asikukute zaidi yaliyompata mwenzako. Ukahitaji msaada na wewe ulikuwa na vijela vyako, umeenda hospitali hii umeambiwa milioni kadhaa, umerudi huku umeambiwa milioni kadhaa, unahitaji sasa na wewe usaidiwe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kisa hichi kinatuhusia mimi na wewe, tusaidiane kwa hali na mali, na tusiangalie kwamba tatizo limempata, tukiangalia kwamba huyu ni amepata tatizo huyu atajua mwenyewe, la, kwa sababu hilo leo tatizo limempata mwenzako, ipo siku litakukuta wewe. Kwa hiyo mwenzako akipata shida, tuwe na mapenzi ya kumsaidia kwa hali na mali. Hivyo hivyo katika kusikitikiana, umsikitikie mwenzako.